Sasa sikiza. Sikiza. Jana silikuwa saa 3 usiku. Nilikuwa nimeingia kwa blanketi na doze. Sasa nilikuwa na doze. Nikasikia mtu analock mlango. Kulock mlango, nikasikia redio ingine iko hapa. Redio. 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 Ikiimba, ikifanya mashairi na ikiimba tena. Ati, mfinye shetani, mfukuze. Analia odi odi, akikimbia. So, pia redio tena ilikuwa inaongea, inatangaza. Yaani hiyo redio yangu ilikuwa ni automatic. Ni automatic as in, inaimba, inasoma news, inasoma mashairi, inasoma poem. Sasa, mi nikafungua mlango. Tumetoka kwa kitanda, nikafungua mlango. Nikapata ni Abraham. Mzee mwingine anatokanga pale chini. Ni Abraham. Abraham akaniambia, "Bro, nisaidie na keja." Nikamwambia sasa keja sasa ni usiku, sasa ni usiku. Sasa ungekuja mchana mzee, ungekuja mchana mzee nikupee keja. Mzee Abraham akaniambia, "No, nisaidie tu keja, 'cause niko na kangosho, niko na kademu kanakuja." Nikamwambia, "Kako wapi?" Kaniambia, "Demu ako hapa nje, hata kuja umgotee." Sasa mi kutoka nje, nikapata ni Sara, ni Sara. Nikamwambia, "Sara, siku hizi unajibeba." Sara mjua, akakuwa shy. Tuachane na hiyo story. Tuingie kwa ingine. Mi si nilikuwa tena nimelala. Kukuwa nimelala, nikasikia nduru. Kusikia nduru, nikasikia wanasema, "Mpige, mpige." Ni kumbe alikuwa Samson ananyolewa. Sasa yule demu wake Delila ndo alikuwa anamnyoa. Alafu Samson tuachane na hiyo story. Tuende kwa story ingine. Nani, David alikuwa anafuata simba. Tuachane na hiyo story. Mi si nilikuwa natembea hapa kwa lami hivi. Nikakuta gari ingine ikatoka hapa lori kutokea chini. Na meli inatoka kwa side za chini ba. Walai ba. Meli zimegongana tu hapa na basi tu. Na hiyo lori kubwa tu. Pap! Na meli, imagine. Hata ndio nimeshangaa vile hiyo meli ilikuwa inataka i-overtake pickup. Na lori ilikuwa inataka i-overtake baiskeli, zikachapana tu hivyo. Tuachane hata na hiyo story. Tuachane na hiyo story.